Habari za wakati huu watazamaji wa Tanzania Safari Channel. Jina langu naitwa Margaret Gedi. Karibu katika vidokezo vya utalii, na leo tutakuwa tukiangazia wanyama watano maarufu zaidi hapa nchini Tanzania. Wanyama hawa ni tembo, faru, simba, chui na nyati. Wanyama hawa huitwa wanyama wakubwa watano au the Big Five. Nyati. Nyati ni mnyama anayefanana sana na ng'ombe na hupendelea kuishi maeneo yenye maji na nyasi nyingi. Mnyama huyu huwindwa sana na simba, lakini pia ni vigumu sana kwa simba kumkamata nyati kutokana na ukubwa wa mwili wake. Mara nyingi simba hufanya ushirikiano ili waweze kuwinda mnyama huyu. Hata hivyo, nyati ana nguvu sana na ndiyo maana muda mwingine simba huuliwa na nyati pindi atakapodhamiria kuwinda. Chui. Chui ni mnyama mwenye rangi nzuri yenye madoa madoa na yenye kuvutia. Unapofanikiwa kumwona chui porini, basi unapaswa kujiita mwenye bahati. Hii husababishwa na tabia ya chui kupenda kukaa juu ya miti na kufanya mawindo yao nyakati za usiku. Pamoja na kufanya mawindo yake ardhini, lakini hupandisha kitoweo chake juu ya mti. Chui pia ana uwezo mkubwa wa kuogelea na kwa mara chache hula samaki na kaa. Faru ni mnyama ambaye yupo hatarini zaidi kupotea katika wanyama wote watano. Kuna aina mbili za faru ambao ni faru weusi na faru weupe. Tofauti yao haipo kwenye rangi zao kama majina yao. Tofauti yao ipo kwenye miundo ya midomo kutokana na ulaji wa majani. Faru weupe huwa na mdomo wa mraba, wakati faru weusi huwa na mdomo iliyochongoka. Faru wanaopatikana katika nchi ya Tanzania ni faru weusi ambao wanaonekana katika hifadhi mbalimbali ikiwemo Ngorongoro. Tembo. Huyu ni mnyama mkubwa zaidi anayepatikana nchi kavu. Tembo wana uwezo wa kuwasiliana kwa masafa marefu zaidi kuliko binadamu. Mkonga wa tembo ni muhimu sana kwa maana unamsaidia kufanya shughuli mbalimbali ikiwemo kula, kunywa maji, kubeba mtoto na hata kuwasiliana. Wataalamu wa mambo wanaita mkonga huu mkono wa maajabu. Simba. Simba hujulikana kama mfalme wa nyika, na hii ni kwa sababu ya wanyama hawa hawaogopi kitu chochote. Wanyama hawa huogopesha hata majangili wanaojaribu kuwawinda. Simba huishi katika familia zinazoongozwa na simba jike ambaye ndiye mwindaji wa chakula kwa ajili ya watoto. Ukiona simba mwenye manyoya mengi shingoni ambayo kwa lugha nyingine hujulikana kama mane, basi huyo ni simba dume. Na hao ndio wanyama watano walio maarufu sana katika ulimwengu wa utalii. Jina langu naitwa Margaret Gedi. Endelea kuangalia Tanzania Safari Channel na usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter pamoja na Instagram na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu @TanzaniaSafariChannel. Mpaka wakati mwingine, hivi ni vidokezo vya utalii.